Kuwa na kiburi. Naona watu wengi wakati Mungu anawainua, hata alikuwa anasalimia watu anaweza kosa hata kuwasalimia. Yawezekana Mungu amekuinua, yawezekana Bwana amekubariki, kama ni fedha unazo, kama ni nyumba umejenga, kama ni gari umenunua, vyote ambavyo vinahitajika unaweza ukawa navyo, lakini Mungu anahitaji kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Nataka turudi kwa mawazo yako. Wale ambao mna picha, mmepiga picha nyumbani, hebu piga wazo. Wakati mmoja ulipiga picha fulani ukiwa kwa hali ambayo labda uliona ni hali ambayo umefika kwa mawazo yako, lakini hiyo picha unapoitazama leo unaona kwamba Mungu amekutoa pale, kumbe huku umefika. Mpaka unaona hii ndio hali nilikuwa nayo, nikawa najitia moyo niko sawa. Hii ni nini? Inakufundisha ujue kwamba Mungu bado anayo mambo ambayo ni mazuri ameandaa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Usiridhike na kile ulicho nacho, wala kile ulicho nacho kisikufanye kuwa na kiburi. Naona watu wengi wakati Mungu anawainua, hata alikuwa anasalimia watu anaweza kosa hata kuwasalimia. Mpaka yeye wakati Mungu amemuinua anafanyika sasa kusema wale ambao wako chini. Sema mimi sikai na vimaskini, mimi sitembei na huyu, siwezi hata mwalika kunipeleka sehemu, hakuna nini. Hayo ndio baadhi ya mawazo ya mwanadamu ambaye Mungu amemuinua, anafika wakati anasahau. Bwana Yesu asifiwe. Safari bado tunayo mbele. Unaweza ukamcheka yule hana leo, kesho akawa yeye ndo anaweza akakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ona wale waliodharauliwa nyuma, wacheki nyuma tu. Ndio mara nyingi Mungu anatufundisha. Hatuhitaji vitu vingi kufundishwa. Mungu anatufundisha tu kwa mifano, kwa maisha ya watu Mungu anatufundisha. Sasa pale ulipo usijione. Mimi kila wakati namwambia Mungu, Mungu nisaidie. Roho ya kujiona mimi sitaki kwa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sijafika, sijui. Wakati mwingine ona Mungu amekutoa wapi. Unajua kama Mungu hajakutoa sehemu, huwezi jua. Kuona ushuhuda umetoka wapi. Utajua huyu ni Mungu. Naendelea kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni kazi unayoifanya. Tutaona mtu hapa alikuwa anaitwa Belshaza. Alikuwa ni mfalme. Daniel 5 mstari wa kwanza. Biblia inasema kwamba mfalme Belshaza aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu kubwa, akanywa divai mbele ya hao 1000. Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru viletwe vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadneza alivitoa katika hekalu lililokuweko Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea. Basi wakavileta vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu la nyumba ya Mungu lililokuwepo Yerusalemu, Na mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wakavinywea, wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya miti na ya mti na ya mawe. Naona mfalme Belshaza ameinuliwa kuitwa ngazi. Wakati ule ni mfalme anaweza akalinganishwa wakati huu na rais, president. Belshaza alikuwa ni mfalme na alikuwa ni mtoto wa Nebukadneza. Nebukadneza katika utumishi kuna vitu alivinunua vya madhabahuni vya kufanya kazi kwa madhabahu. Sasa ikafika wakati mmoja Belshaza akafanya karamu. Wake zake, alikuwa na wake zaidi ya mmoja, maana Biblia inasema wake zake ama wake wake, hakuwa na mke mmoja, na masuria wake wengine wa kando, ambao ako na mke wake lakini ako na wengine wa kando. Wakati Mungu amebariki mtu, amefanikiwa maisha, anaweza akafanya chochote kile. Ndio maana unapokuwa na uwezo, omba Mungu sana akusaidie. Uwezo sikubadilishe, wewe ubadilishe ule uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mfalme alipoita karamu, wakanywa divai. Biblia inasema kwamba wakanywa divai, wakalewa. Sasa alipolewa, ikabidi atume, wakamwambia leta vyombo vilivyo madhabahuni, kwa sababu ni mfalme alikuwa ameamua. Wakakimbia, wakachukua vyombo, wakavileta, wakavinywea. Ndivyo Biblia inasema. Kiburi mpaka anapenya kwa nyumba ya Mungu kuchukua vitu vya madhabahu kwenda kuvifanyia anasa zake. Ikasema kwamba Bwana akakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa amelewa, kuna mambo yalitokea, mambo yakatokea ukutani, akaona kama kiganja kinapita mbele ya uso wake, mpaka akaanza kutetemeka. Kiganja kinatembea mbele ya uso na ukutani, kikaandika maneno ambayo ukiendelea kusoma utaona imeandikwa Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Kikaachia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameshanena, amemaliza, akaachia hapo tu. Sasa mambo haya mfalme ameambiwa, hajui maana yake. Ni kama yule unaenda hospitali, daktari anaandika dawa uende kupewa kwa pharmacy. Ule mwandiko unaweza kusoma wewe? Hata kama amekuandikia dawa mbaya, wewe unaenda na ujasiri tu, naenda kwa pharmacy. Daktari, na madaktari wanajua kusoma miandiko yao. Siku moja daktari aliandikia jamaa mmoja dawa. Jamaa akaenda kwa ujasiri tu kwa pharmacy, hajui imeandikwa nini. Kumbe jamaa alikuwa amepata ugonjwa wa zinaa. Bwana Yesu asifiwe. Amepata ugonjwa wa zinaa, sasa hajui karatasi aliyoibeba imeandikwa nini. Anaenda wapi daktari? Hakuna, ujasiri tu, ndio huyu. Sasa yule mtu wa pharmacy, watu walikuwa wengi pale, akamuuliza, wewe ndio unaumwa zinaa? Hii dawa ni yako? Jamaa akasema hii ndio daktari ameniandikia, amenipa nipeleke kwa pharmacy. Bwana Yesu asifiwe. Anashangaa.
Sasa mfalme, mambo yameandikwa, nani amweleze nini maana ya mambo hayo? Hana mtu. Akaleta watu, ikabidi akaleta. Kabla kuna jamaa alikuwa anaitwa sasa Belshaza ambaye sasa ni Daniel. Watu walikuwa wanajua Daniel huduma aliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wanakujua kile umebeba. Haleluya. Ndio maana wakati mwingine shida zinatokea, watu watakuja kukutafuta. Hata mtu anaumwa usiku watakuja, maana wanajua kile umebeba kitawasaidia. Haleluya. Ukiwa kwa Mungu, kubali ubebe neno. Bwana asifiwe. Watu wakaja watafsiri sasa mambo haya yameandikwa kwa mfalme, ni nini maana yake? Hii mene mene hii ni nini? Ikawasumbua. Watu wa mfalme wakajaribu wamweleze, haikuleta maana. Nilikuwa nashare na ndugu zangu usiku kwamba wakati umepata ndoto, watu wanakuambia maana ya ile ndoto, lakini haijafikia ile maana, bado huwezi kubaliana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuambia lakini sikia, hata kama ni hii, lakini bado. Haleluya. Wakamwambia mfalme, kuna kijana hapa Daniel, Roho wa Mungu yuko ndani yake. Haleluya. Huyu akija aone haya mambo atayatafsiri. Sasa ndio hii hapa, mstari wa 25, Daniel 5:25. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, mene tu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba inasema Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepunguka. Perezi, ufalme wako umegawanyika na wamepewa Wamedi na Wajemi. Ndipo Belshaza akatoa amri na wamvike Danieli mavazi ya rangi ya zambarau. Unapoona zambarau imetajwa katika Biblia. Juzi mnaonanga jamaa mmoja anaitwa Atwoli, si mnamuonanga mkuu wa wafanyikazi, ile nguo anayovaa unaona kila wakati ni ile tu, kila wakati ni ile. Umeshawahi jiuliza, kwani mzee huyu hana nguo zingine? Ile nguo ya zambarau ilikuwa inaonyesha umaarufu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Usingeivaa. Ndio maana unapoona tajiri na Lazaro, Biblia inasema kwamba alikuwa mavazi alikuwa anavaa ni nguo za zambarau. Ilikuwa inaonyesha mtu huyu ana ukubwa fulani. Mtu wa kawaida asingevaa vazi lile. Sasa Daniel akaja, alipomtafsiri ya mfalme, akaambia mfalme, sikiliza, kiburi chako, majivuno. Leo hii ni mara ngapi tunajivuna kwa watu? Mara ngapi tunaambia watu? Nilikuwa naona jamaa fulani kitambo alikuwa analima, anakuja anafungua shop pale Mabera. Mungu anampa, anajaza duka. Sasa jioni anazunguka na baiskeli, anasema hiyo nafikiri utakuja ikatisiende kwa media. Anasema yule mtu wale wanamjua, Tembea mkutane naye. Maisha yake leo yako wapi?
Anatoa mchanga mtoni.
Bwana Yesu asifiwe. Richard ni kama namjua. Eti amekuwaje?
Sasa hivi anatoa mchanga mtoni.
Anatoa?
Mchanga mtoni.
Eti sasa hivi anatoa mchanga mtoni.
Maneno
Sasa tujifunze wa Kristo.
ya Mungu ni haki.
Wakati Mungu ametuinua tusiweke kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Hata mama, wakati Mungu ameinua mzee, unajua mama wanaweza kusahau. Wamama wengine wakija kwake hata anabisha hodi, hata hawezi kuitika. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nasema mimi hao watu nitembele tembele, mimi sitaki watu wachafu wachafu. My friend, kumbuka umetoka wapi. Bwana anaweza akakushusha wewe, akainua kile ambacho kimedharauliwa. Ndio maana nimekuja nikwambie hivi, uone usije ukapita laini ya Belshaza. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukainuliwa ukasahau safari bado. Haleluya. Tuna safari tu. Mimi nilikuwa namwambia Mungu, Mungu hatuniinue namna gani? Kulala kanisani lazima nilale nikikuabudu. Haleluya. Hayo ni ya dunia, yanapita. Hatujafika. Mwingine akaona niambia, pastor, umebarikiwa, umenunua gari. Hiyo ni kitu itaisha baada ya muda, bado safari itaendelea. Haleluya. Haleluya. Hivyo kile ulicho nacho ona bado upo chini. Usijiinue, upo chini.
Ohene.
Haujafika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jamaa anaambiwa, wewe Bwana amepima ufalme wako. Amepima Mene, ufalme wako Bwana ameuangalia. Una kasoro. Tekeli, umepimwa kwa mizani, umeonekana umepungua. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe hudumu ulionayo, wokovu ulionao, unapowekwa kwa mizani unapima kitu. Ndio maana dada yetu akasema, wakati nimeita my brother Robi kuja kuomba, mwingine anasema pale kwanza ako na mke. Sikia mawazo ya watu. Wewe ni mke unawaza, na nafikiri umekuja hapa kuomba Mungu, lakini sikia kile umebeba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakati mwingine tunapomwambia Bwana atusamehe, tumenena mambo ambayo hata hayatusaidii. Ndio maana tumeshindwa kuona mkono wa Bwana kwa maisha yetu. Ndio maana tumekuwa Wakristo wa miaka mingi, lakini bado tungali katika shida. Hata wale hawajui Mungu wanaweza kuwa na maisha mazuri kutushinda. Na tumejua Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Hatujaelewa kwa nini tumekuja kanisani. Wakati mwingine tukiita mtu, jamani njoo uombe, mpaka wengine wanasema sasa yule ndio mtu pastor. Acha kujihesabia haki. Bwana Yesu asifiwe. Acha kujihesabia haki. Haleluya. Shuka chini na Bwana akuinue kwa wakati wake. Shuka chini.
Amen.
Kiburi hakitakupeleka. Siku moja mama moja alikuwa na mume wake. Najua mama wana tabia, mzee akichelewa kuingia kwa nyumba, mzee akija, kama una hii tabia uiache tangu leo. Mzee akichelewa kuja nyumbani, usiwahi muulize umetoka wapi. Ana akili zake timamu. Haleluya.
Ohene.
Sasa mama, mzee akachelewa, akaja akapata mama amelala, akaita hodi.
Kili.
Mama akamwambia, nenda hapo ulikuwa, sitafungua mlango.
Go go go.
Hilo lipo ama halipo jamani?
Hata jirani yangu.
Hata Wakristo wanalo ama hawana?
Hata jirani yangu.
Kwanza nyumba ni mzee ameijenga, amekuja kwenu, amekuleta, umekuja kuingia humo, eti akikubishia hodi eti hutaki kufungua. Akili yao hiyo kweli iko sawa kweli jamani?
Nachanganyikiwa.
Haona tebara ankeri.
Rohena.
Sasa mama mzee alipokuja usiku hodi, mama akamwambia rudi uende pale ulikuwa.
Bana mupya kinya.
Sasa hapo nje kulikuwa na dimbwi la maji ambapo maji mengi tu, wale ambao dimbwi la ng'ombe wanapokunywa maji lilikuwa hapo. Mzee akamwambia mama, nifungulie. Mama akasema sitafungua, umenichosha kila wakati. Mzee akaenda akachukua limawe likubwa, akamwambia mama, hunifungulii? Sikufungulii. Acha basi nijirushe kwa maji. Akarusha limawe kwa maji. Mama akasikia mzee ameanguka kwa maji. Wewe mzee wangu ameanguka wewe. Kumbe mzee ni limawe alirusha, akahaidi kwa mlango kando. Mama kufungua mlango, anaenda kuona kwa maji, mzee yuko ndani kwa maji. Mzee akaingia, akafunga mlango, akaacha mama nje na leso yake amejifunga vile. Sasa mama tena na ndio zamu yake kubisha mlango. Mzee nifungulie. Mzee akamwambia nenda pale ulikuwa usiku huu saa 9, unatoka wapi? Nitapiga kelele majirani wakuja. Wewe piga watu waambie saa 9 hii mwanamke unatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hii ni nini inatufundisha? Mzee leo alitaka amfanyie vile amemfanyia aone kama ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Najua katika nyumba zetu, katika familia zetu, wazee wengi wana shida kwa nyumba zao.
Uhane. Fundisha kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Wazee wengi wana shida kwa nyumba zao na ni kiburi cha wamama. Hapo sasa wamama hakuna amen. Haleluya. Wazee wengi wana shida. Mpaka wamama wengine wanakaba wazee wao makoti, wanawakaba. Lakini sio hawa washirika. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ukijua mzee ni Mkristo hata kupiga. Baba kuku wanaomba bebe. Ana mama ya mwaka ni Mkristo. Utaingizwa kidole kwa
Mafundisha.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuache kiburi ili Bwana atuinue. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wazee wengine wanakawia kuja nyumbani. Kwanza iende ifike wakati mzee aishiwe pesa hana, atapata shida kwa nyumba yake.
Utalala njaa.
Nasikia hata huyu mzee ni mzee, lakini je, anasema uko. Siku moja jamaa moja alikuja kwa duka langu saa 2. Mimi nakufundisha na mfano uliopo. Ama umechoka nimalizie hapo jamaa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Sawa.
Jamaa moja akaja saa 2 akaniita. Unajua sisi wachungaji tunajua Mkristo akikuita kuna maneno. Kuna maneno mawili.
Ugo.
Sasa sitayasema ndio utaogopa kutuita bado. Sasa jamaa akaniita. Alikuwa ni mshirika wetu. Miaka iliyopita tulikuwa na lile jengo la semi lilikuwa hapa. Akaniuliza, Pastor, naomba unisaidie. Mwanaume akatoa machozi, nini rafiki yangu, nini nimekufanyikia? Nimefukuzwa kuingia kwa nyumba bila juara, sitaingia pastor, nisaidie. Nikasikia hii nyumba jamani, badala ya hii ndoa ivunjike leo, nahitaji shilingi ngapi? Hata 200 tu basi itanisaidia, nikienda nayo haitaingia. Nikampa jamaa ili anunue kakitu angalau aweze kuingia kwa nyumba. Ukweli kabisa. Na hii ni kiburi cha wamama. Mama aliye na hekima, wakati mzee amekosa, atamtia moyo, amwambie mzee, hata kama Leo najua kesho tutapata. Hao ndio mama wa hekima. Haleluya.
Sawa.
Jamani, tuone Mungu mpaka kwa familia zetu. Ndio maana tumefanya watoto wetu sasa, badala tuwalee kwa maadili mema, wanaona kile kinachofanyika kwa nyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mama wengine hajui huyu ni mzee anazungumza, anamfokea tu, anamwambia tu, mpaka watoto wamekaa wanasikiliza. Mungu atusaidie.
Amen.
Haleluya. Tupone jamani. Hii sindano ituponye. Haleluya. Tuponye, ndio watu wengi waje kanisani kwa sababu ya matendo yetu.
Nobohene.
Tumezuia watu wengi kuja kanisani.
Nobohene.
Tunaonekana kule nje vizuri sana. Nje tunaonekana wazuri sana. Lakini ndani jamani, familia zetu hazina amani. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo watoto ndio wanapanga wazee chakula.
Aki.
Siku moja mzee mmoja, mama mmoja alikuwa anapika chakula, mzee akija haendi kupanga watoto. Mama haendi kupanga mzee. Sasa siku moja wale watu ambao wako na compound wamezingira, wana ng'ombe kwa boma. Si mnajua miji kama hiyo? Mtoto ili aende kwa baba apite kutoka jikoni, na unajua kitambo stima hazikuwa kama leo. Ilikuwa nje, ungeenda nje ilikuwa ni giza. Sasa ng'ombe walikuwa wamelala pale, na mavi ya ng'ombe, wakati ng'ombe amekunywa immediately ukiyashika yako na moto. Wale mmeshika mavi ya ng'ombe, si mnasikia? Sasa mtoto alikuwa amebeba ugali, akajigonga kwa ng'ombe, ugali ukaanguka. Kwa sababu ni giza, akafanya fanya, akasikia mavi ya ng'ombe ni ya moto, akajua ugali ndio huu. Akachukua yale mavi akaweka kwa sahani. Anaenda anakalisha kwa meza. Unajua mtoto akishakalisha hajui amekalishaje, amekalisha, namwambia baba chakula ndio hii. Baba ndio hii nimekalisha kwa meza. Mtoto hakurealize ni mavi. Sasa mzee kuja kula anapata ni mavi ya ng'ombe, anaita mke wake, mama watoto, leo umeona niwekea mavi ya ng'ombe kwa sahani. Sasa mama anakimbia. Sasa wale wa kusema wai, oh my God, oh Jesus. Unajua tunasema Jesus ni sisi tu, hata Yesu anashangaa. Hey Jesus God, why sorry, I'm sorry. Sorry God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tunawapa mawaidha ili atusaidie. Tukipona nyumbani, kanisa la Bwana limepona. Haleluya. Wakati waimbaji watakuja waimbe hapa, tumetoka nyumbani na amani. Mungu anashuka hata katika worship, watu wanapokea uponyaji wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Sio kwamba tumegombana nyumbani, tunakuja sasa sisi ndio tunaanzisha worship, kanisa linakuwa zito. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wangapi tunasema tunyenyekee, tunyenyekee jamani, nyenyekea. Mama nyenyekea, mzee nyenyekea katika familia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jamaa kashushwa madaraka, yaani mfalme anashushwa baada ya kutafsiriwa. Biblia inasema kwamba usiku huo Belshaza mfalme wa Wakaldayo akauawa, na Dario Mmedi akaupokea ufalme, naye umri wake ulikuwa miaka 60. Ngoja nikuibie siri. Unajua watu wanakujua jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakujua. Ndio maana hata mimi namwambia Mungu, huduma nilionayo, hata pasipo kuambia watu, watu wanajua Kama mnanipata jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wanajua. Juzi dada moja kaja, mama ya mke wangu anajua. Kwanza kabla ya juzi, siku zimeenda, akaja, si wa kanisa letu, na kisabato. Kijana anataka kwenda university, kichwa kimekataa. Mimi napata niko kwangu, nasikia watu wanabisha hodi. Dada ananiambia mtoto huyu amenishinda. Sababu gani? Kaniambia kichwa chake kimekataa. Nikajiuliza, huyu si wa dini yetu, lakini nini kimefanya ameleta mtoto huyu? Ni kwa sababu ya kile anachosikia kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Tukaomba kwa ajili ya kijana yule, kaweka mikono juu yake, tukatamka uponyaji juu ya kijana yule. Kumbe alikuwa ametumiwa nguvu za giza, majini alikuwa amekaa kwa kichwa. Kijana yule akafunguliwa, akaenda university, akapona tangu siku ile, akapona mpaka wa leo. Haleluya. Sasa juzi mama yake anakuja tena, anasema, Pastor, yule mtoto uliyemwombea niliona Mungu alipona mpaka wa leo. Tena huyu mwingine anaumwa, najua Mungu yule aliyeponya yule, nikija hapa atafanya tena kwa ajili ya huyu. Nikasema jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hiyo ndio huduma tumepewa. Kwa hivyo lango la ibada hii ni kuomba kwamba unyenyekevu. Kwa chochote ulicho nacho, nyenyekea. Haleluya. Nyenyekea tu. Mimi huwa watu wengine wananiuliza, kwani wewe ukoje? Hata wakati mmoja nikitembea napata watu wananisimamisha. Tena wengine hata walevi wananisimamisha. Lakini sioni kwamba ule ni ulevi. Tutafanyaje tuwalete kwa Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Mtu ananisimamisha, anasema Pastor, kwa mfano nikifika Nyabohanse, nikisimama hapo dakika mbili tu, watu wataja, utafikiri ni mheshimiwa.
Hata wewe mheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Soja ngapi hata mimi ni mheshimiwa. Amen. Haleluya. Asante. Sasa nawaambia mnataka nini? Tunataka chai. Namuuliza, nikiwapa ile mtaenda kunywa pombe. Zako hatuwezi enda kunywa pombe. Najua tu hata nikiwapa tu labda wataenda, lakini kwa sababu wamenitamkia. Bwana Yesu asifiwe. Tujali watu wengine, tusimame kwa miguu yetu.